Baada ya Harmonize kuachana na Kajala, Harmonize alionekana kuwa na FEZA KESSY, na hawa wawili walionekana kuwa ni watu ambao tayari wako kwenye mahusiano hasa kimapenzi, na kapo hii ilionekana hivyo baada ya muda mfupi kuachana tu na Kajala, then baada ya siku kadhaa Harmonize tulimuona akiwa na FEZA KESSY. Sasa watu wengi tulikuwa tunafahamu kwamba haya ni mahusiano ambayo tayari yameanzishwa mapya. FEZA KESSY tayari yuko na Harmonize, na kuna nyimbo alitoa Harmonize wakiwa pamoja na FEZA KESSY mle ndani, na walionekana pia hadi wanashare nguo, yani lifestyle fulani hivi ambalo linaonyesha kabisa hawa ni wapenzi. Sasa cha ajabu zaidi ni kwamba kwenye show iliyofanyika tarehe 28 ya Marioo, kwenye uzinduzi ambao ni wa album ya The Kid You Know, Rayvanny alivyoalikwa pale alienda akiwa na FEZA KESSY. Yani kwenye red carpet pale alikuwa anapita, alipita akiwa na FEZA KESSY. Rayvanny pamoja na FEZA KESSY wameambatana wakiwa wote wakiwa wanapita pale kwenye red carpet. Hili tukio la Rayvanny kutembea na FEZA KESSY pale red carpet kuelekea kwenye hiyo show ya uzinduzi wa album ya The Kid You Know limeleta maswali mengi sana kwa Watanzania na imechanganya sana vichwa, kwa sababu tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba FEZA KESSY tayari ana mahusiano na Harmonize. Sasa Harmonize pamoja na Rayvanny kuhusiana na binti FEZA KESSY, sasa hii inachanganya kidogo na tunashindwa kupata majibu yaliyo sahihi zaidi. Sasa nani yuko na FEZA KESSY rasmi kabisa? Yani FEZA KESSY ni mtu wa nani? Ni wa Rayvanny ama ni wa Harmonize? Na hata Rayvanny hakuzungumza chochote kuhusiana na hiki, na hata FEZA KESSY na yeye hakutaka kuzungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho kiliendelea tarehe 28. Hii ni EMP Digital kwa taarifa zaidi, kaa na sisi ili uendelee kupata updates kama hizi. Nadhani unaona jinsi ambavyo walivyoingia kwenye picha hivyo, unatizama kabisa jinsi ambavyo waliingia kwenye red carpet ikiwa Rayvanny pamoja na FEZA KESSY. Kwenye usiku ule ule wa uzinduzi wa album inayoitwa The Kid You Know yake Marioo, Gigy Money naye alihusika na alikaribishwa katika uzinduzi huo. Sasa haya ni majibu ambayo Gigy Money ameyajibu, lakini Gigy Money huwa na majibu yasiyotarajiwa. Yaani unaweza kaa unamsubiri atajibu hivi, lakini anakuja kukujibu jibu ambalo hukutarajia kwamba atalijibu. Lakini all in all ni kwamba kaisifia album nzima yake Marioo. Hapa nakupa nafasi ya kusikiliza majibu ya Gigy Money kwenye uzinduzi huo wa album ya The Kid You Know.
You understand?
Na baba zetu wako attention kabisa kwa ajili yako.
And I love it. Napenda sana mashabiki zangu wengi ni wanaume na make sure I'll be sex as far as far, not huko mlikwenda, as far as mbali.
Sawa.
Yeah.
Mi nakumbuka niliona live ya Mama Maila akiwa anazungumzia mtu ambaye anamzungumzia mwanaye sana. Nikaanza kuirelate.
Hamna mwenye maswali, huyu anaongea pumba.
Unazungumziaje albamu ya Marioo ambayo inazinduliwa?
Ah, wewe hiyo kiboko, unajua kumwagiwa ndani. We kaka usiongee tena. Baki hapo.
Ngoma gani katika zile ngoma inakuvutia?
Nishakwambia namwagiwa ndani. Usiniforce.
Wagia ndani.
Mwaga ndani, mambo ya gonorea sijui UTI hatutaki, hatuna, tunamwagiwa ndani. Bwana acha hizi maswali yako mimi unanichanganya, mwanzo niko very emotional.
Mama ila lakini leo hujatuambia gharama za mavazi yako kiujumla. Hatujakuzoea hivyo.
Oh, Michael Williams ana mbambamba, my design is always on fleek, like I dress to kill.
Yes.
Mimi navaa kuua.